Rogers Musa Kasunzu. Mimi kwa binafsi mimi naona kwamba shida iliyopo, maadili yameporomoka. Tulipokuwa sisi zamani hatukuwa hivyo, kwa sababu tulikuwa tunafunzwa, tunaelekezwa na tunakubali. Sasa kwa sababu ya maadili yalivyoporomoka sasa hizi, yani kila mtu yuko huru, anajifanya na yuko huru. Mabinti hawa, mabinti wetu, vijana wanaogopa kuoa kwa sababu mabinti waliko sasa hivi, yani wapo kwenye mtazamo mbaya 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 mbaya. Hata kijana napelekea hata kijana kuogopa kumchukua kwamba huyu binti nikimchukua sitaishi naye kwa sababu ya mazingira aliyonayo, nayo jitengenezea mwenyewe. Kwa hiyo wana vijana wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu hiyo. Wenyewe wazazi hatuna muda wa kukaa na vijana. Sisi wenyewe wazazi hatuna muda wa kukaa na vijana. Haya, vijana wanachukulia kuwa kwamba sasa tufanyeje? Yaani ule mwelekezo, maelekezo sasa hivi hatunayo. Kwa hiyo walishajipa uhuru, tulishawapa uhuru kupitia sisi, walishajipa uhuru, wanafanya wanalotaka. Ndio pale unakuta kijana ni wa kwako na bana anakutegemea wewe, anakaa siku mbili tatu haonekani. Mimi binafsi naona kwamba wao wenyewe kwanza hawajielewi, sababu wangekuwa wanajielewa, wangekuwa na tathmini jinsi tulivyokuwa sisi wazazi wao. La msingi hapo tu ni wewe kama mzazi unakaa na familia, unakubali kuivuta familia, unakaa nayo, unaielekeza kama tulivyokuwa sisi tulikuwa tunaitishwa vikao, tunaelekezwa na wazazi, wanatuambia bana, kulingana na dunia tulionayo tunaenda moja mbili tatu.
Sala maadili kwa hivi sasa, kwanza maadili yameshuka kama jinsi alivyosema mzee wangu hapa, maadili yameshuka kabisa, kwa sababu sisi vijana ilikuwa natakiwa tuishi mfano wa wazazi wetu, lakini kutokana na utandawazi ulioko leo, kwa sababu wazazi wetu zamani hii mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram ilikuwa haipo kabisa, lakini sasa hivi hiyo mitandao imekuwa sababu mojawapo ya kuharibu maadili katika vizazi vyetu hivi. Unakuta mtandaoni unaingia, unakuta dada amevaa kasketi kafupi, yeye anaona kama vile ni fashion, lakini zamani wazazi wetu walikuwa wako hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja utandawazi umekuwa ni mojawapo wa kushusha maadili katika vijana wa leo. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo imekuwa ni chachu ya uvurugaji wa maadili katika jamii yetu.
Tatizo la vijana wengi kuto kuingia kwenye ndoa, zipo sababu nyingi. Kuna tatizo la kukosa maadili. Vijana walio wengi wa Tanzania kwa sasa, walio wengi hawana maadili ya kutosha, kwa sababu hawana muda wa kukaa na wazazi wao ili kushaurisha ni jinsi gani wapate kuishi. Kwa hiyo wanaishi kwa kuangalia mitandaoni na kusikiliza watu wa nje vijiweni na kadhalika. Matokeo yake wanapoteza muda wao na kuto kuweza kuwa na elimu inayoweza kuwasaidia kuishi na wake zao katika nyumba zao.